Na msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Binti Grina. Nitaanzia pale pale tulipoishia katika sehemu ya pili. Grina anasema nikiwa chumbani bize na kazi zangu, Rolex akaja. Akanambia, mke wangu, unajua nakupenda sana. Hebu niambie nafeli wapi? Mbona unanichukia sana? Yaani mpaka unalala hata nje siku tatu. Unanitesa sana mwenzio Grina. Nikamwambia kosa lako wewe ni moja tu, umaskini na kunifuatilia fuatilia. Hebu achana na mimi. Kwani lazima wewe kuwa na mimi? Mbona unafosi sana? Mimi sikupendi. Na ikiwezekana tuivunje hii ndoa ili kila mtu awe na maisha yake. Mimi sipendi kabisa kubanwa banwa. Rolex akasema aisee, siwezi kuvunja hii ndoa. Nikamwambia ndoa utaivunja, labda kama mimi sio Grina. Rolex akanambia sawa. Basi ulipita mwezi mmoja na nilikuwa naongea na baby kwenye simu yangu kama kawaida. Akarudi kutoka kwenye safari yake. Akanambia baby, tayari nisharudi na nimemaliza project yangu. Kwa hiyo sasa hivi nina uwezo wa kukuoa. I say, nilifurahi sana. Yaani sana, yaani mpaka nikawa narukaruka. Basi asubuhi ilikuwa ni weekend, mimi niliwahi kuamka nikamwacha Rolex kitandani, nikaenda kwa baby. Mimi sikutaka mambo mengi. Basi bwana baby alinikaribisha kwa mahaba, mahaba kweli kweli. Na vile tulikuwa tumemisiana. Si unajua ukipotezana na mpenzi wako kwa muda mrefu, jinsi ambavyo mwili wako unakuwa umemisi, ndio hivyo ilivyokuwa. Basi tulikiamsha chumbani kwa sababu tulikuwa tumemisiana mno. Baada ya hapo bibi akaniambia, mpenzi, nataka uvunje hiyo ndoa sasa hivi. Nikamwambia ndio baby, mimi nakusikiliza. Akanambia sikia, nenda kwa wazee, waambie kwamba unataka kuvunja ndoa kwa sababu Rolex ni mshenzi. Waambie kwamba anaomba penzi kinyume na maumbile. Nikasema baby, mbona hilo swala ni kubwa sana? Akanambia sikia, unadhani utamsingiziaje? Kwa maana hiyo wazazi wako hawatakubali. Lazima watalisimamia hilo swala na utapewa taraka. Nikasema yes, hiyo ni idea nzuri sana. Asante baby, nakupenda sana. Akanambia nakupenda pia kipenzi changu. Basi mimi jioni kabisa ndo nikajirudisha nyumbani. Nikaogopa kisije kikawaka bure. Basi nikaingia zangu chumbani, nikakuta kitandani kuna maua. Kulikuwa na maua lakini pia kulikuwa na kadi ambayo ilikuwa imeandikwa I'm so sorry my wife. Nakupenda. Nikatupa yale maua yake chini pamoja na kadi. Mimi nikaenda zangu bafuni kuoga. Nilipotoka nikamkuta kitandani, alikuwa amevishika vitu vyake. Akanambia hujavipenda mke wangu? Nikamwambia ndio. Hebu naomba usogee nilale. Akanambia nisamee basi mke wangu. Nakupenda sana. Ukinuna naumia mwenzio. Nikamwambia hebu sogea kwanza. Nataka nilale. Na naomba usinichoshe saa hizi. Basi Rolex akanipisha chumbani, yeye akatoka nje. Mimi mwenzenu bwana, kesho yake nilivyotoka kazini tu nikapitiliza moja kwa moja mpaka nyumbani. Nikamkuta mama yangu ila baba hakuwepo. Nikaomba kuongea naye chumbani, mama akakubali. Basi nikaanza kujiliza kwanza. Yaani nililia kweli kweli. Nililia kwa uchungu mpaka mamangu akawa anaogopa. Akaniambia shida ni nini jamani binti yangu? Au umemfumania Rolex? Au umeachwa? Niambie mrembo wangu. Nikasema mama, hii ndoa mimi siitaki. Mama alistuka sana. Akasema huitaki kisa nini? Yaani ina shida gani mpaka usiitake? Nikamwambia mama, Rolex amekuwa na tabia za ajabu. Ameanza kuniambia kila siku kwamba anataka tufanye mapenzi kinyume na maumbile mama. Na ananiforce sana. Mimi naogopa. Siku anaweza akanifanyia hivyo mama. Mimi nimeshindwa. Mama akasema Yesu wangu. Ndio tabia za yule kijana. Mbona afanani mjinga mkubwa yule? Hilo swala ni kubwa sana. Leo lazima tuongee na babako na nitasimamia na atakupa taraka mwanangu. Mshenzi mkubwa yule.
Anataka kukuharibu. Nikasema yes, hapa amekwisha. Nikasema Munili ana akili sana aisee. Basi bwana, nikarudi kwangu nikiwa na raha sana hii siku. Yaani mpaka Rolex akaniuliza mbona una raha sana. Nikamwambia naenda kumshinda adui yangu. Akaniambia basi hongera. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini leo tumeongea mke wangu. Si umenisamee? Nikacheka sana. Nikamwambia mimi nitakusamee kesho, wala usijali. Nikapanda chumbani kwangu nikaoga nikapumzika huku nikiwa na raha sana. Baada ya muda Rolex akaja chumbani. Akaniambia kesho mzee asubuhi sana amesema kwamba tufike kwake. Na amesisitiza tuvunje ratiba zetu zote. Imekuwaje kwani mke wangu? Mbona baba kaongea kwa hasira sana? Nikasema sijui mimi, labda umuulize mwenyewe. Akaniambia basi tutaenda kesho tukajue shida ni nini kwa sababu anaonekana hayuko sawa kabisa. Angekuwa anajua bomu ambalo nimemtengenezea huyu kaka. Aisee angekoma kunijua mapema. Basi bwana, kesho yake asubuhi na mapema tulifika nyumbani. Tena yeye ndo alikuwa anani drive. Tukaingia mpaka ndani. Kaanza kutoka mama chumbani. Basi Rolex akamsalimia mama lakini mama hakumuitikia. Nikasema yes, mambo ndo hayo bwana. Nikaona Rolex kama kuna jinsi ambayo kashangaa hivi mama kutokuitikia salamu yake. Mimi nikatulia. Mama akamwambia kaa pale. Kweli Rolex akaja akakaa kwenye sofa. Haikuchukua muda mzee wangu akatoka pia. Kwanza hakutaka maelezo. Yaani kwanza kabisa alimwasha kibao kikali sana Rolex. Yaani mpaka akashika shavu. Baba akasema kwa hiyo we Firauni umepanga kuniharibia mwanangu? Sina kuuliza wewe. Rolex alikuwa bado kashika shavu lake. Akasema baba, mimi sielewi. Kwani baba unaongelea nini na nimefanya nini mpaka unaniadhibu kiasi hiki? Baba akasema mshenzi mkubwa wewe. Akanambia Grina, huyu mshenzi anakwambiaga nini? Nikasema baba, analazimishaga kuniingilia kinyume na maumbile. Niona Rolex kastuka sana. Yaani sana tu. Akasema hapana baba, sio kweli. Sijawahi kufanya hivyo na sitofanya hivyo mimi katika maisha yangu. Niaminini wazee wangu. Baba akasema mjinga mkubwa wewe. Unataka kuniharibia mtoto? Yaani nilikuwa nakuona kijana wa maana, kumbe mpumbavu tu. Sasa sikia. Kwa kuwa wewe ni mshenzi, sitaki maneno wala nini. Hii ndoa siitaki. Rolex alibaki kimya huku kainamisha kichwa chake. Mie tena ndo nikakimbilia alipokuwa baba nikamshika mkono. Nikasema baba, bora unitetee. Naogopa sana atakuja kunidhuru. Baba akasema tulia binti yangu. Huyu ni dagaa mdogo sana kwangu. Rolex akasema baba, sio kweli. Mimi sijafanya hivyo. Nikasema wewe, mimi siwezi kuongopa namna hiyo. Mbona sijawahi kukudanganyia mimi? Basi Rolex akanyanyuka akaanza kutoka nje. Mama akasema kumbe huyu kijana hana adabu eh. Firauni mkubwa kabisa huyu. Simtaki kabisa mimi. Basi baba akasema wewe nenda kapumzike chumbani. Hakuna ndoa hapa na wala hakuna kurudi kwa ule Firauni. Na kesho haraka sana anza process za kudai talaka. Mama akaniambia hivi Grina, una uhakika kweli huyu kijana atakuwa kafanya hivyo? Mbona kama macho yake yanaonyesha kwamba hana hatia? Yaani mpaka nimemwonea huruma. Baba akasema wewe huwajui. Watu wa shenzi ndio wanakuaga hivyo hivyo mama. Basi mama akasema sawa, basi Grina nenda chumbani kwako kwanza, alafu ngoja niongee na baba yako. Mimi nikaingia zangu chumbani kwangu huku nikiwa na raha sana. Basi nikampigia Munili pale nikaanza kumpa mchapo, tukawa tunacheka sana. Akasema yani mchumba nimefurahi sana. Nimefurahi mno. Nikamwambia ndo hivyo. Na kesho ndo naanza process za kudai talaka. Na kwa jinsi ninavyomjua babangu, chap tu tutafanikiwa. Afu mzee kachukia kinoma. Basi Munili akawa anacheka sana. Niliongea sana na baby na tuliahidiana kwamba tutakutana kesho yake. Basi nilivyokata simu nilikuta Rolex kanitumia SMS. Grina mama, naona chuki yako kwangu ni kubwa sana. Na ipo siku utakuja kuniua. Shida ni umaskini tu ama kuna kitu kingine? Basi mimi sikuhangaika naye.
Nikajipumzisha bwana. Asubuhi nikaingia kazini kama kawaida. Nilivyotoka nikaenda kwa bebi na nikarudi nyumbani. Sikutaka kulala kwa bebi kwa sababu mama angeniuliza kwamba nilala wapi na huenda mambo yangekuwa mengi. Na bado ni mke wa mtu mimi. Basi bwana, wiki nzima mimi naenda job narudi nyumbani. Rolex hakuwahi kunitafuta na mimi wala sikuwahi kumtafuta. Zaidi nilikuwa naongea na Munir tu. Baba akaniambia kwamba nifuatilie talaka. Bwana, sikufanya ajizi, nikaanzia kanisani mpaka mahakamani, nikapambania kweli kweli. Rolex alikuwa akiitwa mahakamani wala haji. Kila akiitwa haji, mpaka ikafika mwezi mimi nikapewa makaratasi yangu yote ya kuvunja ndoa. Ila kuna sehemu moja ambayo ilihitajika saini ya Rolex. Basi siku hiyo ndo nikarudi nyumbani kwangu sasa. Na sikumkuta Rolex. Ila nikapangalia ndani kulikuwa ni kusafi sana. Na inaonyesha mtu anaishi hapa wala hajaondoka. Basi mimi nikatulia kumngoja. Baada ya muda Rolex aliingia kweli. Akanambia karibu, leo umepakumbuka kwako. Hapo ilikuwa nina mwezi na kama wiki mbili toka nimeondoka nyumbani kwangu. Nikamwambia wala sijapakumbuka na wala sina haja napo. Kila ningekumbuka upo wewe hapa mwanaume mshenzi mshenzi naishiwa pozi. Akasema nani mshenzi kati yetu sasa? Ni mimi au wewe? Nikabaki kimya. Rolex akasema yaani wewe mwanamke una roho mbaya sana. Yaani sijapata kuona. Yaani unanichukia mpaka unaenda kunizushia upumbavu kwenu. Ni lini mimi nilitaka hicho kitu? Nikaona huyu mwanaume huyu ana tabia ya kunirekodi. Nikamwambia baba, sitaki maneno. Naomba usaini hizi hapa karatasi za talaka na kila mtu afanye mambo yake. Rolex akasema nani kakwambia mimi nakuacha Grina? Unajiongopea sio? Mimi sikuachi na wala sisaini kokote. Ila nimekupa muda ufanye umalaya wako, ukishamaliza na ukajua kwamba mimi ni nani kwako, utarudi na kungoja hapa. Nikasema kumbe nyumba ya babangu imekunogea eh? Unaona hii nyumba ni nzuri, sio kwenu kwa machokoraa. Ndio maana hutaki kurudi nyumbani kwenu. Sina kuuliza wewe. Sasa haya makaratasi utayasaini na utatoka kwenye nyumba ya baba yangu, mshamba mmoja wewe. Mfanya usafi wewe. Rolex akasema nenda, naomba nipumzike sasa maana nimechoka sana na kazi. Nikasema lo, unadhani unanitisha mshamba wewe? Mimi mtoto wa mjini na nitakuonyesha. Rolex alibaki kimya, akawa ananiangalia tu. Nikamsonya kisha nikaondoka zangu mimi. Basi bwana, mimi huyo nikarudi nyumbani. Nikawaambia wazazi kwamba Rolex amegoma kusaini karatasi za talaka. Baba akasema atasaini nikiwa nimemshikia bastola. Hajanijua vizuri. Nenda kapumzike. Basi mie huyo nikaingia chumbani kwangu. Mara simu yangu ikaita, namba ilikuwa ni ngeni. Nikapokea bwana. Nikasikia halo mwanangu. Nikasema halo, we nani? Akanambia jamani, hujasave namba zangu eh? Mimi shangazi yake na Rolex. Kwanza nilibinua midomo. Nikasema kuna nini tena hapa? Akanambia naomba kesho uje nyumbani. Maana Rolex amekuja hapa ameniambia kwamba kwa sasa hivi ndoa yenu ina shida. Anataka myamalize na mpate suluhu kwa sababu anakupenda sana mwenzako Grina. Nikamwambia we mama mtu mzima uliyekosa kazi, naomba unikome. Yaani tena unikome mno. Kazi umbea tu na kufuatilia sio kuhusu. Kwa nini utafuti pesa ukarekebisha banda lako la mbwa unaloishi? Akasema, "He, unasemaje we binti? Kumbe wewe ni mjeuri hivi." Nikamwambia umechelewa kujua mjinga wewe. Tena komeni kunifuatilia washamba nyinyi. Eti fyoko fyoko fyoko. Nikasikia Grina, hii sio sawa. Unatukana mpaka ndugu zangu. Tena unanitukania shangazi yangu. Alikuwa ni Rolex na Isa alikuwa amekaa pembeni ya shangazi yake. Nikamwambia ndio umwambie akome kunipigia mbwa wewe pamoja na wewe shangazi yako. Afu nikakata simu. Basi nikaingia zangu bafuni kuoga. Nikatoka bafuni kuoga na mkuta ana kitandani kwangu. Akasema Grina, najua unadai talaka kwa ajili ya Munir, si ndio? Nikamwambia hayakuhusu, toka chumbani kwangu. Akanambia oh. Sasa kama hujui, huyo Munir mimi ni mwanaume wangu kwa sasa. Naomba utulie kwa mumeo.
Huyu mtoto mjinga eh? Nikasema wewe mpumbavu, hebu naomba utoke chumbani kwangu. Unadhani Muniri anaweza akaokota takataka kama wewe? Kwenda huko. Nikamsukuma nje. Ila nilichukia sana. Kwa nini ananiambia hivyo? Usiku huo nikatoka mpaka kwa Muniri. Nikamkuta. Nikamuuliza kuhusu mdogo wangu Ana. Hakunijibu chochote. Alinipa simu kunionyesha chatting zao sasa. Niliona Ana ndo huwa anamtongoza Muniri, lakini Muniri alikuwa anakataa. Nikaona kabisa kwamba kumbe mdogo wangu ni mshenzi na ananionea donge mimi kuwa na Muniri. Muniri akasema ni muda mrefu sana kaanza kunitaka, wala sio jana wala juzi. Ila simtaki na simpendi. Nikamwambia sawa, nitamkomesha yeye. Yes, anajifanya mjanja eh? Ngoja sasa. Basi nikalala kwa bibi wangu. Asubuhi nikaenda kazini kama kawaida. Na ulipita mwezi mzima sijaenda kwa Rolex wala hatujakutana kokote. Mimi nakuwa niko nyumbani tu na najiachia na mpenzi wangu Muniri. Na mdogo wangu Ana nikawa siongei naye kwa sababu nishajua kwamba ni mtu ambaye anamtaka bwana wangu na bwana wangu wala hamtaki. Basi siku hiyo sasa nilienda kwa Muniri. Ilikuwa mida ya mchana hivi. Afu sikumwambia hata. Nilipokuwa nataka kuingia sebuleni nilisikia kama watu wawili wanaongea kwa kubishana sana. Afu nilivyosogeza sikio karibu zaidi nilijua ni Ana na Muniri ndio walikuwa wanaongea. Nikamsikia mdogo wangu kabisa analalamika. Anasema, Muniri, naomba usinitanie mimi. Hii mimba namwambia nini baba kama wewe unataka kumuoa Grina? Eh? Mbona na mimi ulikuwa unanidanganya? Muniri akasema ni bahati mbaya ndio imeingia, lakini mimi sina plani za kuwa na wewe. Na si nilikwambia hilo wewe ukanitunuku mwenyewe. Sasa kwa nini ulijiachia? Eh? Kwa nini ulijiachia mpaka unasema kwamba leo una mimba? Unadhani mimi dada yako atanielewa? I say. Nilihisi mkuki umeuchoma moyo wangu mimi. Yaani Muniri kipenzi cha moyo wangu. Kampa mimba mdogo wangu. Nyie. Nikasukuma mlango nikaingia. Sikuuliza chochote. Nikamdaka Ana nikaanza kumpiga. Yaani nilimtandika mangumi. Muniri ndo akaja akanishika. Ana akakimbia. Nikamwambia labda uhame nyumbani Ana. Nakuja kukuua huko huko. Muniri akasema baby. Nikasema nitulie nini Muniri? Kumbe wewe ni mshenzi eh? Yaani unatembea na mdogo wangu mpaka unampa mimba. Kwa hiyo ulituchanganya Muniri, si ndio? Akanambia hapana. Sikufanya hivyo. Alinitega Grina na nimefanya naye mara moja tu. Aisee. Kwanza nilimkata kibao. Nikasema wewe ni mwanaume mpumbavu sana. Tena sana. Yaani unanichanganya mimi na ndugu yangu Muniri. Ndio umeamua kufanya hivyo. Muniri akanikumbatia. Akasema relax Grina. Naomba tuongee taratibu. Aisee, mimi kwa kweli sikutaka tena kukaa pale. Nikanyanyuka huko nikimwacha Muniri ananiita, nikapanda gari yangu mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamkuta mama sebuleni, wala sikumsalimia. Nikaanza kuita. Nikaanza kumuita Ana. Ana. Nikapanda mpaka chumbani kwake. Nikamwambia naomba ufungue mlango. Nakwambia fungua. Alikuwa kajifungia ndani. Akasema sifungui. Hebu niache mimi. Kwani wewe si umeolewa? Mbona unatamaa sana wewe mwanamke? Katulie na ndoa yako. Mimi ndo nishatembea naye na nina mimba yake na ndo anataka kunioa. Sio wewe mjinga uliovunja ndoa yako kwa ajili ya umalaya. Nilichukia sana. Nikamwambia wewe ndo malaya ulijipeleka kwa Muniri akakufanya mpumbavu wewe. Na labda nikwambie kwamba sitoachana naye hata iweje. Mpumbavu wewe. Huna haya wala aibu. Umeenda kujipeleka ili ufanywe ukabebeshwa mpaka na mimba. Na hata kuoa atanioa mimi. Mimi ndo kipenzi chake nakwambia sasa. Ana akasema unataka uolewe mara ngapi? Eh? Unataka uolewe mara ngapi mbwa wewe? Katulie na mfanya usafi wako huko. Muniri kashaniambia kwamba hana mpango na wewe. Kwanza hakuamini. Kama unaweza ukamchiti mume wako, hata yeye utamchiti. Kazi kumdanganyia mwenzako eti anataka kukufanya kinyume na maumbile. Muongo mkubwa wewe. Aisee, tulitukanana kweli kweli. Mama akafika pale akasimama pembeni, anasikiliza tu tulivyokuwa tunatukanana. Mtu na dada yake tunagombania lungu moja. Nyie acheni tu. Basi tulitukanana sana.
Mama akasema we Grina, hebu kelele huko, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nje. Akasema Grina, unagombea bwana na mdogo wako? Mnamgombea Muniri, si ndio? Na wewe si una ndoa takatifu ya Kikristo wewe? Akadakia Ana. Akasema mama, huyo ni muongo, anamtesa kaka wa watu na akamsingizia mambo mengi tu, eti anataka kumfanya kinyume na maumbile. Muongo mkubwa huyo, anamtaka mwanaume wangu. Mama akasema Ana, acha kelele mshenzi wewe. Naongea na wewe kwani? Huna adabu kabisa wewe. Unataka nini mshenzi wewe? Ana akasema nasema ukweli mama. Mama akamwambia huna haya wewe, wala huvijui vibaya, na ndio maana umeshia bwana na dada yako. Mimi nikabaki kimya. Mama akaniambia nifuate Grina. Basi mimi nikamfuata mama mpaka chumbani huku nalia. Nilikuwa na hasira sana. Mama akaniuliza, ulikuwa unamsaliti Rolex? Ehe, mbona swali lilikuwa gumu sana. Nikasema mama, mimi sijawahi kumpenda Rolex. Alinioa tu ili nipate cheo cha CEO na Muniri ndo mwanaume wangu. Ila Ana akanichukulia mama. Mimi sitokubali. Ehe. Kwanza mama alinikata kibao hicho, yani mpaka sikuamini. Kwa sababu sikumbuki mama mara ya mwisho alikuwa amenipiga lini. Mama akasema kwa hiyo wewe ulituchezea akili zetu, si ndio? Na ulikuwa unamsingizia kaka wa watu kwa sababu ulitaka uachane naye ukakae kwa Muniri, si ndio? Nikasema ndio mama. Muniri ndo mwanaume ambaye nampenda sasa. Na mimi simpendi Rolex. Ni maskini mama. Mimi nampeleka wapi? Mama akasema kelele mjinga mkubwa wewe. Nasema kelele. Tena wewe ni muuaji wewe mtoto wewe. Yaani unakuja kumsingizia mambo kibao Rolex hapa nyumbani. Kumbe unamuongopea ili uwe na Muniri, si ndio? Nikabaki kimya. Mama akaniambia unamuona huyo Muniri ni mwanaume, yaani mpaka kamlala mdogo wako, si ndio? Unadhani anakupenda wewe nakuuliza? Wewe ni mpumbavu Grina, na umevunja ndoa yako mwenyewe. Unadhani mwanaume kama Rolex utampata wapi? Yaani naona aibu mimi. Nitaweka wapi sura yangu siku nikija kukutana na ule kijana? Mbona una aibu wewe mtoto? Yule kijana anakupenda kweli. Yaani wewe ni mpumbavu sana, mimi sijapata kuona. Nikabaki kimya mwenzenu limenishuka tu. Mama alinisema sana. Yaani alisema mpaka analia. Aliongea kwa uchungu mkubwa sana huku akiniambia kwamba nimepoteza. Da! Niliumia sana jamani. Yaani sana tu. Nikawa nalia hata sielewi nalia nini sasa. Kwa Rolex nishaharibu, kwa Muniri ndo hivyo, yaani hapaeleweki. Baada ya mama kuongea sana akaniacha chumbani, nikabaki mwenyewe. Nililia kwa hasira sana mpaka nililala. Nilikuja kushtuka mida ya saa 4 za usiku. Baba akaingia na mkwaju. Akasema nadhani unajua mambo uliyoyafanya, si ndio Grina? Niliogopa kwa sababu namjua baba. Hajaacha kuniadhibu nikikosea mpaka kesho mimi. Baba akasema njoo ulale hapa. Nikasema baba naomba unisamee. Narudi kwa mume wangu na tutayamaliza. Baba akasema malizana na mimi kwanza, mpumbavu mkubwa wewe. Nimesema lala. Nikapiga magoti nikawa namuomba msamaha. Aisee, baba alichukia. Akaanza kunitandika bakora za ovyo ovyo. Nilipigwa mimi. Yaani nilipigwa mno. Nilitandikwa na baba siku hiyo, sitaki kusema tena. Yaani alikuwa haongei, ananitandika kimya kimya. Mimi ndo nililia mpaka nilihisi baba ananiua. Alivyomaliza akasema leta zile karatasi za talaka. Nikampa baba. Akazichana zote. Akanambia nyanyuka sasa hivi, rudi kwa mumeo. Sasa hivi. Malaya mkubwa wewe. Unayetumika bila kujijua. Kwenda kwa mumeo huko. Nyie. Nilitoka huku nakimbia mpaka nje. Mwili umenivimba kwa kipigo. Nikapanda kwenye gari, nikaanza kudrive kuelekea Bunju nyumbani kwangu mimi na Rolex. Mpaka saa 6 usiku nikaa nishafika nyumbani, nikampigia Rolex aje kunifungulia mlango kwa sababu alikuwa amefunga mlango, akapokea. Nikamwambia kwa upole, naomba uje kunifungulia mlango. Rolex alitoka ndani, akafungua alafu akarudi ndani. Hakuniuliza chochote. Wakati aliniona kabisa nalia na mwili ulikuwa umenivimba sana.
Basi nikasogea kwenye sofa sebleni nikalala kwanza huku nalia mno. Yaani kama nimeonewa vile. Nililia pale mpaka nikalala. Nilikuja kushtuka asubuhi, nyumba haina mtu na Rolex alikuwa tayari keshaondoka. Nikaenda bafuni kuoga, nikatafuta dawa nikaanza kujichua mwili kwa sababu bakora za baba zilinikomesha mwili. Yaani mwili wangu ulivimba mno. Yaani mwili ulitutumka kweli kweli. Baada ya kujichua nikapanda kitandani, nikauchapa usingizi. Nikuja kushtuka mchana sana kama saa 8 hivi, njaa inauma balaa. Nikaona niagize pizza tu kwa sababu wala sikujisikia kupika. Nikiwa busy na simu yangu nikatumia video WhatsApp na namba ilikuwa ni ngeni. Nikaifungua. Nikaiplay ile video. Sikuamini jamani. Nilimuona Muniri kitandani akiwa na mwanaume mwenzie. Tena yeye ndo anatoa mzigo. Yaani anafanywa nyuma halafu anaililia kama demu. Nilistuka. Nilistuka mpaka nikaangusha simu chini. Nilivurugwa sana. Nikahisi labda ni edit ama vipi. Mbona sielewi? Afu jamaa hii michezo atakuwa kaanza lini? Mbona sielewi mimi? Nikamtumia Muniri ile video pale pale. Nikaona kaiona, alafu hakunijibu chochote. Nikampigia akawa hajapokea simu. Nikampigia tena lakini hakupokea. Nilivurugwa sana, yaani mpaka nikahisi na kuwa chizi. Yaani Muniri amekuwa ni shoga tena. Nikampigia tena. Akapokea. Akasema wewe vipi? Mbona unanisumbua? Nikasema Muniri, hebu niambie ukweli. Nini ambacho kinaendelea? Ile video ni edit au ni nini? Mbona sijakuelewa? Akanambia ile ni starehe yangu kubwa sana. Lakini si hata wewe anakufanya na unaridhika kabisa. Na hata ndugu yako nimemfanya mpaka nimempa mimba. Shida ni nini sasa? Na alokutumia hiyo video mimi nishamjua na nitadili naye. Na naomba uifute haraka. Na nikiiona sehemu yoyote ile ujue na kuua. Nyie, nilivurugwa. Nikasema Muniri, wewe ni shoga? Akakata simu. Nikapiga tena hakupokea kabisa. Basi nikarudi kwenye ile video. Nikakuta yule alionitumia tayari keshaifuta. Yaani haipo tena. Nikajaribu kumpigia yule aliyekuwa amenitumia ile video lakini akawa hapatikani. Da! Nililia hii siku jamani. Yaani muda wote nilikuwa nafanywa na shoga. Yaani Muniri anafanya na kufanywa. Lakini mbona show anaiweza kabisa. I say, sikuelewa. Yaani nilijiona kabisa nitakufa kwa stress. Lazima nijipe muda. Nikapanga nguo zangu vizuri na usiku huo nikaenda Zanzibar kwanza. Nilikaa Zanzibar kwa wiki moja nikatuliza kichwa changu kabisa. Nilikuwa nikijiuliza ni kipi cha kufanya kwa sasa hivi. Nilikutana na mama mmoja hivi vacation, nikamzoea, akawa kama rafiki yangu. Huyu mama aliitwa Pride, ni mama wa kizungu. Sikuwa sawa. Mpaka huyu mama aliniuliza shida ni nini, na kiukweli nilishindwa kuficha hisia zangu. Nilimuelezea yote huyu mama na alinionea huruma sana. Akanambia pole sana binti yangu. Hapo sasa cha kufanya, rudi nyumbani, nenda katengeneze na mume wako. Kajirudi na ukatulie. Na kama umesema kwamba huyo mwanaume anakupenda, basi haitokuwa na shida. Nikasema lakini mimi simpendi Rolex bado. Yule mama akanambia nenda, nenda katulie kwenye ndoa yako. Jiachie naye. Mfanyie majukumu yote kama mke na usiache kumpa haki yake ya ndoa. Utampenda tu. Nikasema sawa mama. Maana huyo Muniri hana mapenzi ya kweli. Na kama anafanywa, huyo atakutia nuksi tu. Nikasema kweli mama. Basi nilikaa Zanzibar wiki nzima. Nilipoona akili sasa imetulia ndo nikarudi sasa kwangu. Nirudi rasmi kuwa mke sasa, mke wa Rolex. Hiyo siku niliyorudi tu nikafanya usafi nyumba nzima. Nikachukua nguo chafu za Rolex, nikazifua kwenye mashine, nikaingia jikoni, nikaanza kupika. Huku naangalia YouTube kwa sababu nilikuwa siwezi kupika kabisa mimi. Basi nilivyomaliza kupika ndo nikaenda kuoga. Nikapumzika kwa ajili ya kumngoja Rolex. Basi akarudi usiku sana, mida ya saa 6. Tena nilikuwa namngojea sebleni ila akanipita kama hajaona mtu. Nilimfuata chumbani, nikakuta kaingia bafuni. Alivyotoka kuoga, nikamwambia mume wangu, naomba tuongee. Rolex akasema nimechoka. Nikasema Rolex please, nimerudi sasa kama mke kwako, naomba tuanze upya Rolex. Akasema sawa. Basi akapanda kitandani akajifunika. Nikamsogelea, nikamwambia nimepika pia mume wangu. Akanambia asante, ila mimi nimeshiba. I say, nilijisikia vibaya sana. Mbona nambembeleza sana? Anaona nimeisha soko au ni nini? Kwa hasira na mimi nikalala, sikula kabisa hiyo siku pia. Asubuhi alijiandaa alafu akawahi kazini. Yaani hata kunisalimia hakunisalimia. Nikasema sasa mbona na Rolex kama amenibadilikia na simuelewi. Kuna nini hapa? Nikajiandaa na mimi nikaenda kazini. Nilifanya sana kazi. Sikutaka hata kumuelezea Rino shida zangu. Nikaona ninyamaze tu. Mchana nikampigia simu mama yangu lakini hakunipokelea kabisa. Akanijibu kwa SMS. Akasema najisikia kichefuchefu kuwa na binti kama wewe, usinipigie please. I say, nikaona kweli nina kazi kwa sababu kila sehemu kunaniwakia. Basi jioni nikiwa nataka kutoka kazini, Muniri alinipigia simu na nilichukia sana kwa sababu alikuwa hajanitafuta kama wiki moja hivi na ndo kanikumbuka leo. Nikasema unataka nini wewe mshenzi? Akasema njoo kwangu tuongee. Unajua nakupenda sana. Mengine nitakueleza taratibu utanielewa tu mama. Nikasema Muniri, naomba unikome. Tena unikome haswa? Mjinga mkubwa wewe. Usinitie laana zako mimi. Nikakata simu na nikablock kabisa namba zake. Nikarudi nyumbani kwangu. Kama kawaida nikaandaa chakula tena. Nikakaa kwa ajili ya kumngoja mume wangu. Lakini hii siku mwanaume hakurudi kabisa. Nikampigia sana simu ila hakupokea kabisa. Sijui kwa nini tu, yani automatically nilijikuta nimeumia sana. Yani sana tu. Kwa nini hajarudi nyumbani? Ina maana na mwanamke nje au ni nini? I say, nilivurugwa sana na nilichanganyikiwa haswa. Asubuhi sana ndo mwanaume akarudi. Namwangalia vizuri, vifungo vya shati lake vimepishana na ana love bite kwenye shingo yake. I say, nilimind sana. Akavua nguo zake akabaki na boxer, akawa anaingia bafuni. Nikasema wewe, ina maana umelala nje na umerudi usemi lolote, si ndio? Akanambia sasa niseme kwa nani? Kwako? Ama? Nikamwambia ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi Rolex? Ulikuwa kwa mwanamke, si ndio? Ulikuwa kwa mwanamke wako? Akanambia niache nikaoge. Sitaki drama na kelele na wewe kabisa. Na ndio maana nimeamua kila mtu awe free na maisha yake. Fanya unachokitaka, mimi sitaongea. Na mimi nitafanya ninachokitaka. Tafadhali sana. Naomba tusifuatiliane. Nikasema malaya wewe. Yaani unarudi na love bite afu unaniambia hivyo mimi? Si ndio? Nakuuliza wewe. Akanambia sikia. Nisiporudi na wewe nenda kalale nje. Asubuhi tutakutana hapa. Baada ya kuniambia vile akaingia chooni. Aisee, lilinishuka mimi. Nikakaa kitandani hata sielewi. Alivyotoka kuoga akavaa. Yaani sasa pale ndo nikagundua na nikaona kwamba nina mume mzuri sana. Tena mwenye kupendeza akivaa. Kiukweli mwanzo nilikuwa sioni kabisa. Alivyomaliza kuvaa akaondoka tena. Nikajua sasa anaenda kazini. Basi na mimi nikajiinua nikaenda bafuni. Nikaoga nikavaa nguo zangu, afu nikavaa na kiatu ambacho alikuwa amenunulia Rolex. Nikabeba na ile pochi ambayo alinileteaga. Siku hiyo nilijisikia tu kuvibeba hivyo vitu vyake. Nikaenda kazini. Na nilikuwa na mkutano siku hii. Nikaa busy busy sana. Ila akili yangu yote ilikuwa inamwaza Rolex. Nilitamani sasa tuwe na amani. Ila mwanaume ndo hivyo, na yeye ndo kaanza sasa. Basi mimi nikarudi ofisini baada ya vikao. Nikawa napaki vitu vyangu ili niondoke. Akaingia Rino. Akasema, "Hey, shosti, mbona hii pochi nzuri? Ila ni ya bei ya kawaida." Nikamwambia ndio, ni zawadi aliniletea mume wangu. Rino akasema, jamani, mume wako yupi? Rolex au Munir?
Nikamwambia bana, aliyenitolea barua na akanioa ndo alioniletea hii pochi. Rino akasema makubwa. Kwa hiyo umeamua utulie na baby eh? Nikamwambia ndio, nimeamua kutulia na mume wangu. Basi nikamwacha Rino kashangaa pale, mimi huyo nikarudi zangu nyumbani. Lakini mwanaume hakurudi nyumbani siku 3 mfululizo. Na akirudi nikimuuliza anakuwa mkali. Ikapita mwezi mzima sina amani ndani. Yaani Rolex ni alibadilika kabisa. Hakuwa yule tena. Hakuwa anajali lolote kuhusu mimi. Na alikuwa ananichana maneno magumu sana na ya kuniumiza mno. Yaani ndoa ilinigeukia sasa mpaka nikawa nachanganyikiwa. Nishajua kabisa kwamba Rolex tayari ana mwanamke nje. Nikaona ngoja nimpe muda kwa sababu haya yote mimi ndo nimeyatengeneza. Acha nipambane na ndoa yangu. Ila mwanaume wapi? Yaani hakutaka kunisikiliza kwa chochote. Nilikuwa nalia mno. Kuna muda nilikuwa na miss moment zetu za kunipeleka kazini na kunirudisha nyumbani, kunipikia, kunibembeleza, kuniletea zawadi, kunipa hata kidogo ambacho anakipata. Nilikuwa mtu wa majuto tu. Yaani nilikuwa naumia sana. Siku hiyo sasa akawa anajiandaa atoke na ilikuwa ni siku ya weekend. Niliwahi mlangoni, nikafunga mlango na ufunguo, afu nikachukua zile funguo. Nikatupa chini ya uvungu wa kitanda. Yeye wala hakuniona. Alikuwa bize na kuvaa na alipendeza mno. Yaani nikahisi wivu kwamba anaenda kukutana na mwanamke wake na wala hana lolote. Basi bwana alivyomaliza kuvaa akaenda kufungua mlango, haukufunguka. Akaangalia hakuna funguo. Akasema, Grina, naomba fungua. Nikasema mimi sina funguo. Akanambia si umeitoa? Funguo si ilikuwa hapa. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia sipendi maswali. Nikamwambia eti hutaki maswali, kwa hiyo unaenda kwa wanawake zako, si ndio? Leo ni weekend, huwa unabakigi nyumbani. Leo unaipeleka wapi? Akaniambia kwani weekend watu hawatoki? Naenda kuwasalimia ndugu zangu. Nikamwambia waambie hao ndugu zako waje hapa. Akaniambia hebu naomba funguo. Nikamwambia sikia, na mimi leo zamu yangu. Leo ni zamu yangu mke wako. Au mawala zako leo wakae pembeni. Mwenzenu nilikuwa nimevaa kigauni cha kulalia kifupi sana. Nikamsogelea afu nikamkumbatia. Nikaanza kumpalaza mgongo wake. Nikamwambia nimekumisi sana mume wangu. Please, leo baki na mimi. Mwenyewe nilijitoa nimpe tu, maana niliona ndo maana anatoka nje kwa sababu simpi. Afu nishaanza kumuelewa mimi. Rolex akaniangalia tu bila hata kunishika. Nilichukua mikono yake nikaweka juu ya makalio yangu, afu nikamwangalia sasa. Niliona yuko serious sana. Ila mimi sikujali chochote. Nikampa mdomo wangu wala hakubisha. Akaudaka bwana. Tukaanza taratibu. Yaani kila mmoja hakuwa na haraka na mwenzie. Yaani kama hatutaki vile. Nikaona ananibinya makalio yangu na mikono yake migumu mpaka nikawa nasisimka sasa. Akanitoa gauni yangu na mimi nikamtoa t-shirt sasa. Nikamtoa na singlet, afu nikamvuta mkanda wake. Yeye akaanza kifuani. I say, nilinogewa. Yaani nilinogewa haswa. Nilibaki na guna tu. Na mimi nikaingiza mkono kwenye nguo yake ya ndani, nikaukamata mjegeje, nikaanza kufanya kama na uchua hivi. Na dude lake nalijua bwana, dude la haja haswa. Basi bwana nikasogeza mkono wangu kwenye hivyo, basi bwana nikaanza kusugua kichwa cha dude. Nakwambia. Hapo anamalizana na vidude vyangu kifuani na mkono mmoja tayari keshaingiza na mkono mmoja tayari keshaingiza kwenye kikufuli changu. Aisee, alinigusa sehemu ambayo ni yenyewe. Basi nikamweka kitandani, afu nikapiga magoti nikavuta mtalimbo. Nikaanza kupuliza mtalimbo. Kaanza kula balcony. Nilikula lamba lamba kweli kweli. Yaani nilikuwa nakula balcony kweli kweli. Ice cream za Bakhresa. Yaani kama koni. Nikamsikia anasema asante mke wangu. Asante mama. Nikasema yes. Akanafa akaushika sasa mtaimbo wake. Ukawa unatoa vitu vyeupe. Nikajua yes. Huyu sasa huyu tayari. Baada ya hapo nikakalia bwana. Nikaanza kukatikia.
Yeye kanikamata tu kiuno changu huku anachezea cheni zangu. Nilijituma shosti yenu, yaani hata Munili mwenyewe sikuwahi kumpa hivi. Basi mwanaume alinifanyia mbwembwe nyingi sana, tulifanyiana mbwembwe za kutosha. Nilifanya haswa, yaani issue ilifika mpaka jioni, sisi tunaendelea tuna jambo letu. Mpaka nikasema nimechoka niache, ndo akaniacha. Akaingia bafuni kuoga. Alivyotoka na mimi nikaenda. Nikatoka nikawa nasikia njaa kweli kweli. Nikamwambia mume wangu, naomba tutoke leo basi tukale nje. Akaniangalia sana, akasema sawa mke wangu. Nikafarijika jamani, bora angalau hata kaniita mke wangu. Basi nikavaa gauni simple na yeye akavaa, kisha tukaenda sehemu nzuri sana kwa ajili ya chakula, maeneo ya Mbezi Beach. Nilikula nachokitaka na yeye akala alichokuwa anakitaka. Tulivyomaliza nilitaka kulipia, akanizuia, afu akalipia yeye. Nilienjoy sana kuwa naye, sana tu. Tulivyomaliza tukarudi nyumbani. Huo usiku pia tulimaliza lile jambo letu tulikuwa tumelianza mchana. Tena kweli kweli, yaani mpaka asubuhi hoi. Akaamka yeye akajiandaa, akaniamsha na mimi. Akasema Grina, mimi naenda zangu kazini, na wewe jiandae uwahi. Nikasema Rolex, naomba unipeleke kazini, nimemisi sana mume wangu. Akanambia nimechelewa, basi nitakupeleka kesho. Kisha akaondoka. Nikajua huyu bado ana hasira na mimi. Nikaingia bafuni nikaoga. Ila nilikuwa na raha sana kila nikikumbuka penzi la mume wangu jamani, jinsi lilivyokuwa tamu. Ndio nachanganyikiwa mimi. Kaka anajua kufanya huyu. Yaani anajua kumiliki haswa na kuniliza kama mtoto. Basi bwana nikatoka nikavaa zangu, afu nikawahi kazini. Bado nilijaribu kumpigia mama simu lakini akawa hapokei. Yaani nikaogopa hata kumtafuta baba. Maana kama mama ndo hivi, baba itakuwaje sasa? Nikaona ngoja nitengeneze ndoa yangu kwanza, afu nitarudi kwa wazazi. Basi nikiwa kazini nikamtumia SMS mume wangu kwamba uwahi kurudi kipenzi na kuandalia chakula kizuri sana kwa ajili yako. Rolex hakunijibu. Nikapiga simu hakupokea. Nikajua labda yupo kazini. Hapo hata sijui mume wangu anafanya kazi gani. Nikapanga leo akirudi niongee naye kuhusu biashara, ikiwezekana nimrudishie ile cheki yake ya milioni 500 ambayo nilimpokonyaga, ili aangalie cha kufanya kipenzi changu. Basi nilivyomaliza kufanya kazi nikawahi kuandaa chakula. Nikabadili mashuka mwenzenu, nikafanya usafi chumbani kwetu vizuri na nikampigia baby pasi nguo zake za kesho yake kazini. Nikaoga nikavaa kigauni cha mtego. Yaani nilikuwa namsubiria kwa hamu sana. Jamani, nilikaa mpaka saa 7 usiku mwanaume hajarudi na simu alikuwa hapokei. Nilichukia mno, yaani sana, na wivu ulinikamata haswa. Nikapitiwa na usingizi kabisa. Asubuhi ndo namuona anaingia. Nikamuwahi. Nikamwambia kwa nini hujarudi jana? Akanijibu nimeamua. Kwani tunapangiana siku hizi? Yaani nilijua nikimpa mambo atapunguza ujeuri, kumbe bado kabisa. Nikamwambia unanijibuje wewe? Umesahau kwamba mimi ni mke wako tena wa ndoa. Unawezaje kunijibu hivyo wewe? Akanambia hebu niache, naomba nikaoge. Mimi nataka kuwahi kazini. Nikasema leo humu ndani huendi kokote. Yaani mpaka uniambie kwamba umelala wapi. Kiukweli sio siri, wivu ulinikaba sana. Wala hakunijibu. Aliingia bafuni akaoga, afu akatoka. Akaanza kuvaa. Nilichukia mimi. Nikachukua mto wa sofa nikamrushia. Nikamwambia kwa hiyo wewe box yako haifungi si ndio? Akaniambia kama wewe tu. Kwani wewe chupi yako inafunga? Si unafanywa fanywa tu ovyo huko. Hebu achana na mimi wewe. Nikasema unasemaje? Wala hakuongea. Akavaa zake akaondoka. Hii ndoa itaniua mimi jamani. Rolex amekuwa hana huruma tena na mimi. Naumia sana. Basi na mimi nikajiinua na maumivu yangu nikajiandaa nikaenda kazini. Nilikuwa na stress sana, yani mpaka nikawa hata kazi sifanyi vizuri kwa sababu sikuwa sawa kabisa. Mpaka nikawa nalia. Kumbe kusalitiwa na mtu unayempenda ndo hivi. Nililia sana ofisini, yani sana tu.
Nikakaza moyo nikasema kwamba naipambania ndoa yangu. Rolex atanipenda tu. Tena kivyovyote vile. Nampenda sana kwa sasa. Lazima nitetee ndoa yangu. Basi bwana, nikanyanyua mkoba wangu nikatoka tu kuelekea nyumbani. Wala sikujisumbua kufanya kazi. Na wakati naona kabisa sina ninachokifanya. Nikafika kwangu, nikafikia kulala. Nikaja kuamka mida ya jioni sana. Nikaenda kuoga, nikavaa, nikatoka sebleni. Nikamkuta Rolex amekaa yuko busy na simu yake anachati. Nikamsalimia akaitikia, ila kawaida, huku mkavu kweli kweli. Nikamsogelea nikakaa karibu yake. Akataka kunyanyuka, nikamshika mkono. Nikamwambia please, kaa tuongee basi. Akakaa. Nikamwambia mume wangu, mimi nimejirekebisha sasa hivi. Nimeacha mambo yote mume wangu, nimekuwa mke mzuri sasa. Naomba basi tumalize changamoto zetu. Nakupenda sana. Naomba tuanze upya na tuilinde ndoa yetu. Nikapiga mpaka magoti. Nyie, acheni, yani ndugu yenu nilikwama. Rolex akasema umechelewa nahisi. Nikamwambia kwa nini? Akanambia mimi sitaki tena hii ndoa. Naomba ulete zile karatasi ni saini sasa ili kila mtu afanye maisha yake. Na mwanamke ambaye nampenda sana na yeye ananipenda sana. Na ndo mwanamke wa uwezo wangu ambaye namudu na anaweza kumhudumia na ananishukuru kwa kila kitu mpa. Nikamwambia please mume wangu, na mimi nitakuwa hivyo. Na Rolex, naomba unisamee. Akanambia siwezi kuendelea kuwa na mwanamke mwenye mdomo mchafu kama wako, tena mwenye matusi na asiyejali yoyote yule. Wewe unamtukana mtu yoyote yule. Unahisi unaniweza sana na familia yangu kisa sina kitu, sio? Wewe ulisema mimi nataka kukuingilia kinyume na maumbile. Leo uogopi kwamba nitakuharibu? Wewe mwanamke ni mbaya sana na muuaji. Ukanitengenezea chuki kubwa sana kisa tu uwe na bwana wako, au sio? Nikabaki nalia tu huku nimepiga magoti na nimemshika miguu mume wangu. Nikamwambia naomba unisamee mume wangu. Nimejifunza na sitorudia tena. Yaani sitorudia tena na kuahidi. Nisamee mume wangu. Hii siku nililia na kuomba sana msamaha. Rolex akasema mimi hii ndoa siitaki. Na sina mpango nayo na kukupenda nishaacha. Fanya maisha yako tu. Mimi sina mpango na wewe kabisa, mjinga mmoja wewe. Nililia sana hii siku. Tena kwa sauti. Nikimwomba msamaha mume wangu na anisamee kwa nilichokuwa nimekifanya, kwa sababu nampenda sana. Nyie, nishavurugwa. Mwanaume kanithibitishia kabisa kwamba ana mwanamke ambaye anampenda sana huko nje. Nyie, nilikaa pale sebuleni nikalia sana. Basi nikapanda chumbani, nikasikia maji yanamwagika bafuni. Nikajua mume wangu anaoga. Si ndo nikashika simu yake ilikuwa inaita. Alikuwa kaiweka kitandani. Nikaangalia namba ka save baby, afu kaweka kopa. Nikaivuta ile simu haraka nikaingia nayo chumba kingine, afu nikaipokea. Nikasikilizia sauti kwanza. Hello baby. Mbona hauji jamani? Hujamaliza kuoga tu. Nimekumisi sana. Nimeumisi mjegeje wako mwenzio, mnene mtamu. Nikasema fala wewe. Wewe ndio mwizi wa wanaume za watu eh? Hakukuambia kwamba kaoa? Akasema he, makubwa. Mimi nataka kuongea na mwenye simu wala sio wewe. Nikamwambia malaya nitakuua. Nakwambia yani nitakufanya kitu kibaya sana. Nitakuua nakwambia. Akaniambia usinitishe bwana. Afu huyo bwana si ulikuwa humtaki? Kawa mtamu jana au juzi. Hebu kwenda zako huko. Unakumbuka shuka kumekucha? Mimi huyo mwanaume simuachi ngo. Na nampenda hatari. Na yeye kwangu kaoza. Naitwa Rahma, nakaa Temeke, na mume wako ndo akanipangia huku. Na ananipenda mno na mimi nampenda mno. Wewe tunatokana wakwe? Wenzio tunawasujudia kwa sababu wametuzalia utamu. Mpumbavu wewe na msungo mkubwa usiyechezwa. Nilichukia sana. Ila alinichana kweli. Akasema sasa labda nikwambie tu. Ukitaka kunijua vizuri, password ya mume wako ni 555. Ingia utaniona. Bye. Bebe akirudi mwambie kwamba nilipiga. Baadaye ya yale maneno alikata simu. Nyie, Nusu nipasuke kwa kelele. Nilitaka kulia mimi, nilichanganyikiwa haswa. Nikasema hebu ngoja kwanza. Nikaingiza hiyo 555 kama password ya simu ya mume wangu. Nikafanikiwa kuingia bwana. Yaani mchepuko anajua hadi password ya mume wangu. Nikaanza kukagua sasa simu yake. Aisee, nikaona picha zao. Ni mdada wa Kiislamu mzuri kweli. Ila hanifikii hata robo. Alafu picha nyingi kavaa ushungi. Na nyingi sana kapiga na mume wangu huku anatabasamu mno. Niliumia sana. Yaani sitaki kueleza. Hata nguvu ya kufanya chochote nilikosa mimi. Nikaona hii ndoa ishanishinda. Sikutaka kupekua tena yani. Nikasikia mume wangu anagonga mlango. Akasema, Grina, naomba simu yangu niondoke sasa. Nikajua sasa hapo ndo anaenda huko kwa huyo mwanamke wake Rahma. Nikasema sikubali, leo haendi. Labda sio Grina mimi. Nikatoka chumbani nikamwambia simu yako iko chumbani huko. Akaniambia ulikuwa unakagua nini? Nikamwambia nilikuwa naongea na mke mwenza, kipenzi chako. Akasema ah, sawa. Yaani hata kustuka mwanaume hakustuka. Nikasema Mungu wangu, kweli mwenzangu kapendwa. Ina maana sasa hivi anamjali huyu zaidi kuliko mimi, na mambo yote anampa huyu. Hata zawadi anamnunulia yeye sasa hivi. Aisee, wivu ulinikaba mimi. Yaani wivu haswa. Nikasema kachukue simu yako iko chumbani. Basi akaingia chumbani, nikafunga mlango, nikamfungia kwa nje. Akasema Grina, fungua mlango basi. Nikamwambia sifungui mlango na hautoki humo ndani. Yaani utakufa kwa njaa. Hutoamini mjinga wewe. Unaona mimi ni mjinga eh? Akanambia Grina, nikitoka humu ndani, yaani nitakuvunja. Unaniletea wivu? Tangu lini na umeanza lini kunipenda mimi? Au unaniletea drama zako? Sasa sikutaki na sikupendi. Mimi wala sikujali anachokiongea. Muhimu nishamfungia ndani na najua kwamba hawezi kutoka kwenda kokote. Basi inatosha. Hayo mengine mimi hayanihusu wala nini. Nikarudi sebuleni nikaweka movie nikawa naangalia. Akaanza kunipigia, nikapokea. Akasema Grina, njoo nifungulie nakwambia. Nitakuua we mwanamke. Usinitafutie kesi Grina. Nikamwambia ah, haya njoo nipige sasa kama unaweza. Hapo leo hutoki. Kama hutaki kuwa na mimi basi na kwa huyo malaya wako huendi. Nikakata simu nikaweka pembeni. Alipiga sana lakini sikupokea. Nilivyochoka kuangalia movie nikaenda chumbani kupumzika. Niliamka jioni kabisa, njaa ilikuwa inaniuma sana. Nikaenda kupika. Akanitumia SMS akaniambia njaa inaniuma, basi nipikie. Nikasema huyu nikienda kumfungulia mlango anaondoka. Ngoja. Nikaenda kufunga mlango mkubwa wa kutokea nje. Nikampigia. Nikamuuliza nikikuletea chakula hautoondoka? Akanambia ndio mke wangu, sitoondoka. Njaa inaniuma sana, nionee huruma basi. Nikamwambia naogopa utaondoka. Akanambia siendi kokote kule. Nabaki na wewe. Nikamuuliza kweli? Akanambia ndio. Basi mimi nikaenda na sahani yangu, nikamfungulia vizuri. Ile naingia tu akanipush. Yaani mpaka nikaangusha sahani ya chakula. Akatoka ndani haraka. Ila mimi nikatabasamu kwa sababu mlango mkubwa tayari nishaufunga. Basi sikuwa na pressure naye, nikaanza kuokota vipande vya sahani kwa sababu ilikuwa imevunjika. Nikaenda jikoni. Ghafla akanifuata. Akasema wewe malaya, nitakupiga nikuue. Funguo iko wapi? Nikasema kwani huyo Rama anakupa nini mpaka unachanganyikiwa? Mbona ni mbaya tu? Akanambia ni mbaya kwako. Kwangu ni mzuri mno, yani kuliko hata wewe malaya mkubwa. Nikachukia sana. Nikasema nimemuona. Hawezi kulingana na mimi na wala usimfananishe na mimi. Akanambia nipe funguo. Nikamwambia sikupi. Aisee, Rolex alinikamata akaanza kunipiga. Yaani alichokuwa anakidai ni ufunguo. Nilisema nipige uniue. Funguo mimi sitoi. Yaani akafanye nje huko. Ah, subutu. Nikasema niue tu. Alinipiga mpaka alipasua sehemu ya paji la uso wangu, damu ikawa inatoka. Alivyoona kanitoa damu akaniacha, akaanza kupiga ngumi ukutani kwa hasira sana. Huku anasema nitakuua Grina. Nasema nitakuua. Mimi nikabaki nalia tu.
Nikajikokota mpaka chumbani nikiwa hoi sana. Ila sikutaja funguo nimeweka wapi. Basi akakaa sana huko sebuleni, akaja chumbani akanisogelea. Akaniambia nimekuumiza mke wangu. Akawa ananiangalia mwilini. Alikuwa analia sana, yani kama mtu ambaye amechanganyikiwa sana. Akawa ananiambia pole mke wangu, sitorudia tena kukupiga. Nisamee. Mimi wala sikujali kwa nini kanipiga. Ndio kwanza nilifarijika angalau hata kanijali. Akachukua dawa akaja kunipaka huku ananiuliza, unaumia mke wangu? Nisamee, sirudii tena. Sirudii mke wangu. Hapo niligundua kwamba bado ananipenda sana mume wangu. Na kumbe bado nina nafasi katika moyo wake. Nikawa namuonyesha sehemu zilizoumia, akawa ananipaka taratibu. Yaani mpaka akawa analia. Sijui alikuwa ana feel maumivu yangu. Aisee, nilifurahi sana moyoni. Nikamsogelea mume wangu, nikamshika mkono, akanambia nisamee mke wangu. Sitorudia tena. Sitorudia tena kukupiga mke wangu, nisamee sana. Mimi sikutaka kumjibu. Nikampa mdomo, nikaanza kumkiss. Aisee, na yeye akajibu bwana. Tukaendelea pale. Nilikuwa na hamu sana, yaani sikujali maumivu ya kupigwa mimi. Nikashiriki tendo na mume wangu kwa mara ya pili. Nilienjoy sana na yeye alinipa kweli kweli. Yaani tulifanyana mno. Sikujali kabisa kuhusu maumivu. Nilichokuwa nakitaka mimi ni mume wangu anipe penzi basi. Nilienjoy sana. Yaani sana tu. Mpaka yeye akanionea huruma. Akaniacha, akaniambia pumzika. Nikamuuliza umeridhika mume wangu? Fanya mpaka uridhike basi ili usiende nje. Please. Hapo niliongea huku nalia. Akanikumbatia, akaniambia basi mke wangu, usilie sasa. Sitoenda. Nikamuuliza kweli? Akaniambia ndio. Nikasema sawa. Basi nililala na mume wangu huku nikiwa nimemkumbatia mimi. Asubuhi aliniamsha kwa upendo, akaniambia twende tukaoge mke wangu. Nikamwambia basi sawa. Tukaenda kuoga. Tulivyotoka akaniambia njoo unywe chai nishakuandalia. Nikafurahi sana. Basi akanitengea chai na chapati pamoja na supu. Akawa ananilisha huku ananiita mrembo wake. Yaani kwa kweli raha nilikuwa najisikia pale mimi. Basi tulivyomaliza akaniambia nenda kajiandae nikupeleke kazini. Nikamwambia sawa mume wangu. Ila sitamani kwenda kazini, natamani kubaki na wewe tu. Akaniambia nenda kazini ili na mimi niende kazini, afu jioni nitakufuata, sawa? Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio mke wangu. Basi nikajiandaa, nikamwandaa na mume wangu, akanipeleka mpaka kazini. Huko njiani nilikuwa nimemwegemea tu. Mpaka akaniambia nitakupindua wewe. Basi nacheka tu mwenzenu. Nampenda sana huyo mwanaume kwa sasa. Yaani sana. Alinifikisha mpaka kazini. Yaani kabla sijashuka nilimkiss kwanza mume wangu, nikamtakia kazi njema na nikamwambia aende na gari. Akacheka sana. Akaniambia sasa mke wangu, mimi nafanya kazi kiwandani, alafu niende na gari kali kama hii. Yaani niwapite mpaka mabosi. Kweli? Nikasema sasa si usafiri, nenda nalo bwana. Akacheka sana, akaniambia sawa. Basi akaondoka nalo. Ndio mimi nikaingia ofisini nikiwa na raha sana. Na vikao vyote vya hii siku niliviendesha vizuri sana. Yaani nilikuwa na raha mno. Mpaka Lino akaniuliza we vipi leo? Nikamwambia nipo na raha tu. Akaniambia sawa baby, enjoy. Basi kweli jioni mume wangu akanifuata pale, tukarudi mpaka nyumbani. Tukapika kwa pamoja na kula kwa pamoja. Jamani nilikuwa na raha. Muda wote mimi namkumbatia tu na kumbusu mume wangu kila dakika. Na yeye wala hakuwa anaenda nje tena. Mimi sikutaka kuyakumbushia ya Rahma. Aka asije akarudi tena huku. Ilipita wiki moja nikiwa na amani sana na mume wangu. Yaani penzi lilirudi kwa kasi. Nilikuwa na heshima jamani. Yaani sijui hata nilitoa wapi. Kila alichokuwa ananiambia mume wangu mimi nilikuwa nafanya. Kila anachokisema nakifanya. Yaani mpaka najioverdose. Muda mwingine mume wangu ananipumzisha. Yaani sikutaka kabisa atoke nje. Game nilikuwa nampa anytime akitaka. Tena najituma haswa. Nyie, mbona nilijifunza mimi? Sikutaka mambo mengi.
Basi siku hiyo akaniletea biskuti ya shilingi 5,000. Ila nilichekelea kama nimeongwa renji. Nyie, nilikuwa nimemisi hivi vitu. Na mimi nikawa namnunulia nguo mume wangu nikipata muda. Yaani nilikuwa na amani tu jamani. Basi nikaanza na kunenepa. Baada ya mwezi mmoja nikajigundua kwamba nina mimba ya mwezi. Ah, ilikuwa ni furaha sana kwetu. Yaani sana. Yule shoga kanifanya miaka 3 sijai kubeba mimba. Na nilikuwa sizuii hata. Ila huyu miezi 2 tu kitu kikajibu. Chezea Rolex wewe. Akinishika kwanza ni anajua kushindilia vizuri. Kwa nini sibebe mimba bwana? Basi Rolex alifurahi sana, yaani alikuwa ananisaidia kila kitu. Hataki nifanye kazi yoyote na hata kazini kwenyewe nilikuwa naenda basi tu. Ndoa yetu ikazidi kujaa amani na upendo kati yetu mpaka mimba yangu ikafikisha miezi 3. Nikamwambia Rolex kwamba nimewakosea sana wazazi wa pande zote. Anipeleke kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha ili wafungue mioyo yao na sisi tuwe na amani zaidi. Akanambia sawa mke wangu. Ikabidi tuanzie kwetu. Tulifika mpaka nyumbani na mama ndo alitukaribisha vizuri. Akamfurahia sana Rolex na wala sio mimi. Yaani kama Rolex ndo mtoto wake, afu mimi sio mwanae. Basi baada ya kutukaribisha Rolex akamsalimia, mama akamuitikia. Ila mama hakuhangaika na mimi kabisa. Nilimsalimia lakini akajifanya kama hajanisikia. Niliumia sana. Ila Rolex akanishika mkono, akaniambia kwamba relax. Nikatulia. Baba naye akatoka akasalimiana vizuri na Rolex. Nilihisi kama Rolex tayari alishakuja hapa nyumbani wakaongea na wazazi. Kipengele kikabaki kwangu. Basi mimi nikamsalimia babangu lakini hakuitikia pia. Yaani akafanya kama hajanisikia hivi. Basi nikapiga magoti, nikamsogelea baba pamoja na mamangu. Nikaanza kulia huko naomba msamaha na nilisimulia mambo yote ambayo nilikuwa nimemfanyia Rolex. Nikaomba sana kwamba wanisamee mimi. Nikamwambia bila ya wao mimi siwezi kufika kokote kule. Na kama nitakosa baraka zao mimi sitofika mbali. Babangu akasema wewe mtoto ni mshenzi sana, tena ni mjinga mkubwa mno. Una roho mbaya sana. Wewe ndio wa kumsingizia mwenzio maneno mabaya ya kishetani namna ile. Ili tu ya kwako ya kuendee. Najuta hata kukuzaa mimi wewe. Basi nililia sana na kuomba msamaha. Baba akasema nimempa mtaji mkwe wangu milioni 500. Kumbe umepokonya cheki. Aisee, mtoto ni mpumbavu kabisa. Sijawahi kuona. Yaani watoto wa kike ni hasara. Sio wewe wala ana, wote ovyo kabisa. Hebu toka hapa. Usiniletee unafiki mimi. Rolex alisogea akapiga magoti. Akasema baba, hapana. Punguza hasira. Ni binti yenu amekosea na mimi nimemsamehe mke wangu. Kwa sasa hivi tuna furaha na amani na tupo sawa kabisa. Ila hana amani kwa sababu umemkasirikia. Na nyinyi ni wazazi. Mkikasirika hakuna ambacho kinaendelea. Naomba mumsamehe. Aisee, tulilia kwa pamoja tukiomba msamaha. Alianza mama akanisimamisha kwa akinikumbatia. Baba naye akanyanyuka akamuinua Rolex. Akasema sawa mwanangu, yameisha. Kwa kuwa umemsamehe basi inatosha sasa. Basi ndo nikapata msamaha wa wazazi wangu. Ila macho ni yalinivimba sana kwa kulia. Mama akaniuliza, Grina, kwani wewe ni mjamzito? Nikamwambia ndio mama, maana nilivaa nguo kubwa, kwa hiyo hakuweza kuona kwa urahisi. Mama akasema wao, Mungu awatangulie sasa. Ukirudia tena makosa usirudi hapa Grina. Nikamwambia siwezi mama, mimi nimetulia sana na nampenda sana Rolex. Basi baba naye alinisema sana. Akasema ole wangu nirudie tena upumbavu. Naanzaje mimi kurudia huo upumbavu? Thobutu, jinsi ambavyo nampenda Rolex mimi, si nitakufa. Basi tukala kwa furaha sana. Baba akasema naomba aje mwanamke huyo ili nipate mchumba. Mama akasema aka aje mwanaume nipate mume mimi. Basi Rolex akawa anacheka tu. Tulivyomaliza kula baba akaenda kukaa na Rolex sebleni, mama akaniita mimi chumbani. Aisee, mama alinisema jamani. Kumbe alikuwa hajamaliza dukuduku lake. Alinichamba haswa. Yaani mpaka Mpaka nilichambika. Nikasema jamani mama, basi imetosha. Nimeelewa, mwenzio nina mimba itatoka. Mama akasema ikitoka alokufanya atakufanya tena, afu atakupa nyingine. Nye mama. Akaendelea alipoishia. Alinisema sana, yaani alinichamba haswa. Akanambia kwamba namchezea mwanaume mzuri vile. Siku akiondoka ndo nitajua dunia. Alinielekeza mambo mengi sana mama. Nikamwambia basi mama, mi nimeelewa. Yaani nilichambwa mpaka jioni nipo hoi, ndo tukatoka chumbani. Mume wangu akanichukua tukaaga tukarudi nyumbani. Akanambia pole sana, ila si una amani sasa? Nikamwambia kidogo, bado ukweni. Rolex akacheka sana. Akanambia nimeongea na shangazi, kesho tunaenda. Akasema anakungoja kwa hamu sana. Ile matusi nilomtukana, nikaona wataniua mimi. Nikamwambia jamani Rolex, mimi nina mimba ujue. Mama kanichamba kule nusu itoke. Rolex akawa anacheka. Akasema mimi sijawahi kusikia mimba imetoka kwa kuchambwa. Nikasema utapoteza mtoto wewe, shauri lako. Akawa anacheka tu. Anatabasamu nzuri. Yaani akicheka ndo ananimaliza kabisa huyu mwanaume mimi. Sijui kwa nini mwanzo sikuwa nayaona haya. Basi bwana, tukafika mpaka nyumbani kwetu, tukapumzika. Kesho yake tukajiandaa, akanipeleka ukweni sasa Temeke. Nilikuwa naogopa sana. Akanambia tulia, na dada zangu wote wale najua watakusema sana. Wewe itikia tu kwamba umekosea na yaishe, sawa? Nikamwambia ndio. Basi tukafika mpaka nyumbani kwao. Show inaanza nikakuta kuna dada zake watatu. Mmoja akaniambia kwamba ni mdogo wake kabisa anaitwa Mboni. Amekuja Dar kusoma chuo, ndo kamaliza form 4. Hata kumjua simjui. Ndo natambulishwa hapo. Alafu hao wawili akaniambia kwamba ni dada zake watoto wa shangazi yake, yani binamu zake. Hao ndo walikuwa wananinyali jamani. Yaani mpaka nikawa naogopa. Mume wangu akaniambia relax. Hapo bado sijamuona shangazi ambaye nimemchamba. Mbona nitakufa leo? Baada ya muda shangazi akaingia sasa. Akasema ehe, haya umefuata nini hapa kwenye banda langu la mbwa? Wewe ndo wakunitukana mimi wewe? Mtoto mdogo na kuzaa huku nimesimama. Au linakubabaisha hilo shape lako? Nikabaki kimya. Yaani alinichamba yule mama. Na alivyo Mswahili sasa. Mbona nilikoma? Yaani nilibaki nimemshika mkono mume wangu. Afu Rolex akaniacha akabaki kimya. Hapo na wale binamu zake wanamsaidia mama yao. Yaani ni walininawa mpaka nilikoma. Nikapiga magoti nikaanza kuomba msamaha huku nalia. Wakasema analia nini mnafiki huyo, muongo mkubwa. Kwanza anatunyanyasia kaka yetu. Yaani mpaka nusu afe. Nyie nilichambwa kila aina ya neno chafu niliambiwa. Niliomba tu msamaha. Rolex akasema haya imetosha sasa. Mumsamee mke wangu. Kwanza nataka kuniletea mtoto. Basi wale binamu zake wakasema wewe unamtetea nini? Ushapewa tena akili shahama. Rolex akawa anacheka. Shangazi akanambia haya inuka hapo. Tumeshakusamee lakini usirudie tena. Hivyo vipesa vyako huko huko na malingo yako peleka mbele. Nikabaki kimya jamani. Nafanyaje sasa? Bwana namtaka. Basi wakaacha kunisema. Wakasema haya sasa, nenda kampikieni ugali na dagaa huyu aje kula hapa. Na ole wake asile. Sasa mzungu. Mume wangu akasema jamani, mke wangu ni mjamzito. Mama nataka kumkomoa. Ugali na dagaa hapendi bwana. Wakasema atakula. Wakasema atakula. Yani hawa mawifi. Nikasema nitakula jamani. Shangazi akasema haya, sema haraka haraka unataka kula nini hapo? Nikamwambia shangazi huo huo tu. Akacheka. Akaniambia unaogopa eh? Sema unachopenda kula huko. Usije ukatutapikia hapa. Nikasema wali na nyama shangazi. Wakadakia mawifi sasa. Kupenda nyama tu. Kwako hata kutuita hata siku moja. Basi Rolex akawa anacheka. Nilijua wana utani sana, kwa hiyo ikabidi niwazoee tu. Wakanipikia. Wakaniambia ule wako ubakishe.
Basi tukawa tunakula pale. Nilivyomaliza kula nikashukuru. Wakasema haya wifi yetu cha maringo, hatuna jinsi, kaka ndo kesha kupenda. Nikabaki na tabasamu tu. Mara sasa akaingia mdada kavaa dera. Akasema jamani, mbona mnakula hamjanistua? Mama mbona upo hivyo lakini? Nilivyomwangalia vizuri yule dada, sinamuona Rama, mwanamke wa nje wa mume wangu. Akasema, hey, kaka Rolex, kumbe umekuja. Oh, umekuja na chamaringo wako. Nikabaki na mshangaa, namfananisha au sio yeye? Yule dada akasema mbona unaniangalia sana? Wala hata unifananishi. Ndo mimi mke mwenzio Rama wa ukweli, mnayemiliki bwana wako. Rolex akanishika mkono, akanambia ni binamu yangu bwana, asikuvuruge mke wangu. Tulikuwa tunakufanyia mchezo, mi wala sina mwanamke wa nje. Nyie, niliona moyo umeshuka mno, yani sikuamini. Rama akasema nilikukomesha wewe ile siku, hukuzimia kwanza. Nikabaki na tabasamu. Basi mamake akampa jungu la ubwabwa pale akawa anakombeleza. Akasema hatuli nyama mpaka waje wageni eh. Yaani kati yao niliona mdogo wake Rolex Mboni ndo kapoa sana. Yeye alikuwa anacheka tu, afu ni mdogo bado. Basi tulikaa mpaka jioni, mpaka nikazoea maneno yao na mimi nikawa nacheka tu. Jioni kabisa ndo niliondoka, nikamwachia pesa shangazi, ndo tukatoka. Tukiwa kwenye gari nikasema wewe una tabia mbaya sana. Kumbe yule dada ni binamu yako, ulikuwa unanirusha roho kumbe. Akacheka. Akanambia yeye ni binamu yangu. Ila ndo naelewana naye sana na anaelewa kila kitu kuhusu mimi. Nikawa nacheka tu. Basi tulivyofika nyumbani nikaongea na mama yake Rolex. Kisha nikamwahidi kwamba nitaenda kumuona. Na bahati jamani, sikuwahi kumjibu jeuri huyo mama. Sijui ingekuwaje. Basi bwana, nikawa napenda sana kwenda Temeke. Maana nikifika kule watanunulia miguu ya kuku, sijui vichwa vya kuku, vitu vya ndimndimu tu. Na ndo mimba yangu ilikuwa inapenda sana. Na wao wakawa wanakuja sana kwangu, sana tu. Wakijisikia wanakuja wanalala, wanakaa muda ambao wanajisikia wanaondoka. Na Rama ndo alikuwa shoga yangu mkubwa. Kakake akiniuzi tu namsimulia yeye. Basi ananitaga mke mwenza. Ananitaga mke mwenza. Basi ananiambia ataongea naye. Pia nilimchukua Mboni, wifi yangu. Naishi naye hapa nyumbani kwangu na nimempeleka chuo. Ananipenda sana wifi yake. Na nimejifungua mapacha jamani, wa kike na wa kiume. Nina furaha sana na ndoa yangu kiasi kwamba nashindwa hata kuwaambia mimi. Rolex kwa sasa hivi ni mfanyabiashara, nilimpa msingi mkubwa sana mume wangu. Hana shida ndogo ndogo kabisa na ananipenda sana. Huko kwa mama mkwe wangu ni Msoma. Ila kama hapo tu naenda kila baada ya miezi miwili tu. Yaani naelewana na mawifi zangu wote mpaka shangazi, na nimejifunza na nina adabu kweli kweli. Wanangu kwa sasa hivi wako chekechea. Basi nafosi kumzalia mwanaume wangu mtoto mwingine. Rolex anasema kwamba watoto bado, tuwape nafasi mpaka wafike angalau hata darasa la 4 ndo nizae. We, hata sitaki. Nataka nimtege hapa nimbebe mimba nyingine. Nampenda sana. Sana. Na Muniri hajawahi kunisumbua tena. Yaani hajawahi. Ila na nilisikia kwamba kajifungua na mtoto bahati mbaya. Ila sina upepo naye sana mdogo wangu. Na vile hatuelewani toka mwanzo. Basi niko busy tu na maisha yangu na familia yangu. Yaani nimekuwa wife material hasa. Pesa zangu naweka pembeni likija swala la kumhudumia mume wangu. Nampenda sana. Na msikilizaji, hatimaye tumefikia tamati ya simulizi hii tamu kabisa ya Binti Grina. Simulizi ambayo naamini imekuletea burudani sana. Mwandishi wa simulizi anaitwa Habiba Mara Moja ya Habiba the Great. Msikilizaji, naomba nikuombe sana, kama bado huja subscribe, naomba unisaidie hapo kusubscribe kwa ajili ya kusupport channel yetu. Tukutane tena wakati mwingine kwenye simulizi nyingine.